Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo mitatu ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuwakaribisha JKT Tanzania katika uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Dar es Salaam Young Africans wakicheza soka safi kabisa, huku JKT nao wakijitahidi kulishambulia lango la Dar es Salaam Young Africans, lakini waliofanikiwa kupata goli pekee ni Dar es Salaam Young Africans. Goli pekee likifungwa na Deus Kaseke akipata asisti nzuri kabisa kutoka kwa yule yule aliyempa assist katika mchezo uliopita Yacouba Songne, na kukwamisha mpira wavuni. Staili ile ile ambayo walizamisha Azam FC ndiyo staili ile ile ambayo waliweza kuwazamisha JKT Tanzania. Dar es Salaam Young Africans goli 1 na pointi 3. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika kipindi cha pili timu ya JKT Tanzania wanapaswa kujilaumu wenyewe kwani walipata nafasi nyingi lakini hata hivyo wakashindwa kuzitumia, huku Dar es Salaam Young Africans nao wakiendelea kupeleka mashambulizi makali langoni mwa JKT Tanzania. Hivi sasa timu ya wananchi wanaendelea kuchekelea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.